Kikae hapa na tuweke hivi vyombo vya sadaka, na pindi mhubiri wetu atakavyokuwa akitufundisha, basi aliye na sadaka yake hatutaimba wimbo wa sadaka wala nini, utaendelea tu kuja kuweka, unasimama unakuja kuweka, na mhubiri anaendelea na neno la Mungu. Lakini tutavitumia kwa hali ya utulivu na utaratibu ulio mzuri, sio kwamba tuje kuingia pana mtu mmoja baada ya mwingine anakuja kutoa, sababu tumeingia nyuma sana, karibia saa 5, na hivyo tunatakiwa tuwe na muda mzuri wa kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo chukua hivi vyombo au hapo ulipo, naweza ikawa vizuri.
Sogezea hapa hivi kwa sababu labda anaweza kaa yuko na ubiri watu wanaonekana.
Iende mbele injili ye, iende mbele injili ya Bwana, oh, iende mbele injili ye, oh, iende tuseme, ndio maana tunawaambia yende mbele, ndio maana tunawaambia yende mbele, ndio maana tunawaambia yende mbele. Yaokoa injili yaokoa, yaokoa injili ya Bwana, ndio maana tunawaambia yaokoa injili, ndio maana tunawaambia yaokoa injili, ndio maana tunawaambia yaokoa injili, ndio maana tunawaambia yaokoa. Basi Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo atakaposimama mkufunzi wetu, basi naomba tumshangilie kwa vigelegele vya makofi na kelele za kutosha. Karibu mhubiri wetu. Ngoja nikupe supu.
Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amina. Habari zenu? Sawa. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la mwanako Yesu Kristo, tunakushukuru na tunakuinua kwa ajili ya asubuhi ya leo, na zaidi ya yote neema ya kuja katika nyumba yako, kama vile Daudi alivyosema, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Na tena akasema heri siku moja katika hekalu kuliko miaka maelfu tunaofanya huko nje. Na ni wakati sasa wa kusikia neno lako ambao ni chakula chetu cha uzima wa milele.
ambao wewe Yesu Kristo ulisema mtu hataishi kwa mkate tu, bali ni kwa kila neno linalotoka kinywani mwako. Unitumie jinsi utakavyo kwa kunenea wana wako kile ambacho unataka. Roho Mtakatifu, wewe mwalimu wa kweli, uchukue usukani na mimi niende kutoweka. Naomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Nafikiri nitafundisha, sitahubiri. Na ninaposema nitafundisha, ningetamani labda kila mtu awe na Biblia yake, na ukiweza uwe hata na kalamu yako. Pastor Mwenda alisema hata darasani haifai kuzubaazubaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nitaenda kufundisha. Na somo letu la leo kichwa chake ni nafasi na jukumu ya mwanadamu katika uumbaji wa Mungu. Nafasi na jukumu la mwanadamu katika uumbaji wa Mungu. Nafasi kwa lugha nyingine unaweza ita position. Position ambayo unashikilia. Inaweza kuwa katika familia. Kuna mtoto wa kwanza, kuna mtoto wa pili, kuna mtoto wa mwisho. Na ukiangalia kila mtoto ana majukumu yake kulingana na position yake. Mahali ambapo tunafanya kazi ni hivyo hivyo. Tunaiweza kuita makampuni, inaweza kuwa shule, inaweza kuwa institution gani. Kila mtu ana occupy position fulani, na ile position yako inabeba majukumu. Bwana tusaidie.
Amen.
Kama wewe ni mtoto wa kwanza, kuna majukumu ambao familia inakutegemea wewe kufanya. Kama wewe ni mwanaume kwa nyumba, kuna majukumu ambao familia inatarajia wewe ukafanye kwa familia. Tukienda kwa kijiji, ikiwa wewe ni mwenyekiti wa kijiji, kuna majukumu ambao Mungu anatarajia ukafanye, watu wanatarajia wakafanye kulingana na nafasi ambao wewe unapewa katika hiyo eneo unaoishi au unaotawala. Bwana tusaidie.
Amen.
Tunaongea kuhusu nafasi na jukumu la mwanadamu katika uumbaji wa Mungu. Ukisoma Zaburi ya 24, Zaburi ya 24, Zaburi ya 24, unaweza fungua na mimi Biblia yako. Zaburi ya 24 inatuambia nini? Zaburi ya 24 inasema hivi: nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Na soma andiko hii ili tujaribu kuelewa ya kwamba dunia, nchi, hata mbingu ilifanywa na Mungu.
Amen.
So sisi sote tuko katika kampuni ya Mungu. Na katika hii kampuni ya Mungu Kuna wanyama, kuna miti, kuna maji, kuna dhahabu. Vyote vilimo katika dunia ni vya Mungu, including yourself. Mimi ni mali ya Mungu, wewe ni mali ya Mungu, sisi ni mali ya Mungu. Vyote tunavyoviona vinavyotuzunguka vyote ni vya Mungu. Bwana tusaidie.
Amen.
Ujue ya kwamba wewe ni mali ya Mungu, yeye ni mali ya Mungu, sisi ni mali ya Mungu. So hatuna kitu, hauna kitu wewe, mimi sina kitu. Chochote nilicho nacho mimi ni kitu cha Mungu. Hata pumzi ambayo ninayo ni ya Mungu. Macho ninayo ni ya Mungu. Mikono ninayo ni ya Mungu. Uzima ninao ni wa Mungu. Ndio anasema na kila kiumbe chenye uhai kimsifu Mungu. Zaburi ya 150 na mstari wa 6. Ni Mungu anatupea uhai. Kila kipawa ambacho unacho wewe ni cha Mungu. Akili unayo ni ya Mungu. Sauti unayo ni ya Mungu. Mtu akielewa hii, hakutakuwa sababu yoyote ya kujifinyilia au ya kujifunga. Na kila kipawa ambacho Mungu anatupea kinafanya kazi wakati unakitoa, wakati unakiachilia. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii sauti yangu ambayo Mungu ananipea inafanya kazi wakati naiachilia. Hiyo inamaanisha nini? Kipawa ulicho nacho wewe si chako, ni cha Mungu. Kwa hiyo usifinyilie na usifunge, uiachilie ifanye kazi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana tusaidie.
Amen.
Chochote ulicho nacho ni cha Mungu na usikifungie kwa mkono wako. Fungua mkono ukiachilie, na ndipo kitafanya kazi. Na Mungu anafanya kazi na kile ulicho nacho. Musa akipewa jukumu ya kuelekeza wana wa Israeli, akajiona labda hana kitu chochote, lakini Mungu alimwambia Musa, akamuuliza una nini kwa mkono? Musa akasema nina fimbo. Iachilie chini. Musa akaachilia, ikageuka nyoka. Hapo naongea kuachilia. Bwana anapotuita na anapoweka vipawa vyake ndani yetu, anatarajia tuviachilie ili tukapate kufanya kazi kwa ajili ya utukufu. Tunapojenga somo letu au mafundisho yetu ambayo tutakuwa nayo kwa hii muda, nataka uelewe ya kwamba una nafasi na una majukumu, na hayo majukumu hautayatekeleza usipojifunza kuachilia kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Na habari njema ni kwamba hakuna mtu ambaye hana kitu ndani yake. Wamama watatuambia hii vizuri, sababu wanapotumiwa na Mungu kutuleta hapa duniani, wao ni mashahidi wa kwanza, wakiona kila mtoto anakuja anafunga mkono wake. Hakuna mtoto anazaliwa na mikono iko wazi. Hapana. Wamama wako wapi? Waniambie kwamba nadanganya au namna gani? Kila mtoto anapozaliwa anafunga mkono. Ina tafsiri yake ni nini?
Kuna kitu ndani yake, ndani ya mkono hii ambao Mungu ameweka kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili yako kujisaidia na kusaidia watu wa Mungu. Amen. Nafasi ya mwanadamu na jukumu ambao mwanadamu alipewa na Mungu. Twende katika kitabu cha Uumbaji, ni kitabu cha Mwanzo. Twende katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 26 hadi 31. Kitabu cha Uumbaji.
Mwanzo.
Leo tunajifunza nafasi na jukumu ya mwanadamu katika uumbaji wa Mungu.
Tusome
Tumeelewa tayari ya kwamba vyote ni Mungu alivifanya. Karibu mchungaji.
kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26.
26:31.
Tunasoma kwa neno la Mungu. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu akamuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mti utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndivyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama, ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unapotafakari maandiko hii pamoja na mimi, utaona katika uumbaji wa dunia na vyote vilimo na vyote Mungu alivyovifanya, mwanadamu amepata nafasi ya kipekee mbele ya Mungu kwa vyote alivyoviumba. Nafasi yako ya kipekee ni ipi? Mungu alipomaliza uumbaji wa vitu vyote, akaona sasa ni vyema wafanye mtu kwa mfano wao. Wewe ni wa maajabu sababu uliumbwa kwa mfano, na hiyo inatofautisha wewe na wanyama na wandege na mimea na vitu vyote ambavyo Mungu alivyovifanya. Una nafasi mwanadamu ya kipekee mbele za Mungu. Mwanadamu ana nafasi ya kipekee mbele za Mungu. Inamaanisha nini? Katika utendaji kazi, Mungu kila wakati anatamani kutumika na mwanadamu.
Hao Waingereza watasema Mungu anafanya partnership na Mungu. Mungu anafanya partnership na mwanadamu. Kila wakati Mungu anatafuta ni nani atakayefanya kazi na yeye. Bwana tusaidie.
Amen.
Kila wakati, kila dakika, kila saa, kila siku, kila mwaka Mungu anatamani na anatafuta mwanadamu gani aliye tayari ambaye atafanya kazi na yeye. Na anapotafuta mwanadamu wa kufanya kazi na yeye, yeye mwenyewe anaweka hazina yake. Mungu anaweka hazina yake ndani yako ili upate kuipeleka kwa wale wengine ambao wasiomjua. Hapo tunasema si swala la kubabaika, la kuhangaika, la kujiuliza nitafanya namna gani. Swala ni kuamini na kuchukua hatua ya imani ya kile ambacho unataka kufanya. Paulo akasema ninayaweza mambo yote katika Yesu Kristo anayenitia nguvu. Kazi tunayoifanya hapa na mahali popote, uwezo si wetu. Kile ambacho unastahili kufanya ni kuwa connected kwa yule ambaye anapeana uwezo. Bwana tusaidie sana. Na nataka tuelewe ya kwamba vyote tulivyo navyo na vyote tulivyo ni kwa neema ya Mungu, na sisi sote ni mali ya Mungu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano na sura yake. Hiyo ni mstari wa 26. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Hiyo ni jukumu ambayo mwanadamu alipewa. Lakini Kiswahili nyingine inasema kutunza. Na mara kwa mara mimi naogopa kutumia neno kutawala, sababu watawala wengi wanafinyilia wale wanaotawaliwa. Lakini ukisoma sura ya pili sasa na mstari wa 15, Mungu anamwambia Adamu ulime na kutunza. Kisha Mungu kumaliza kazi yake yote, akaweka sasa mwanadamu awe mtunza mali ya Mungu. Kutunza ni kuchunga, kutunza ni kuweka vizuri ili kitu kisiharibike. Mungu ametuita tuwe watu ambao wanatunza, hapana kuharibu. Hawa wenzetu ambao wa Mungu ametumia wakatuleta hapa wanaelewa hii. Ndio maana utaona kuna idara department ya kutunza mazingira, environment. Jukumu la kwanza ambao Mungu ametuitia na ametuumbia ni kutunza. Utunze wanyama, utunze bahari, utunze mazingira, utunze mahali ambapo upo.
Mungu alikuumba kwa mfano wake, na jukumu la kwanza ambaye anakupea ni kutunza. Anakupea mamlaka ya kumiliki, ya kutawala viumbe vingine. Na unapotawala si kwamba unaua, si kwamba unaharibu. Sawa, kwetu Afrika wanyama wanauliwa kiholela. Watu wanachukua tu silaha wanaenda kwa msito, sababu tembo, monkeys, antelopes hawana silaha, hawana njia ya kutetea, watu wanawashuti kiholela na wanakula tu. Jukumu ambao mwanadamu alipewa kwanza ni kutunza. Alipewa mamlaka ya kutawala ili apate kutunza. Je, wewe unatunza mahali unakaa? Je, wewe unatunza mimea ambayo inakuzunguka? Unawatunza wanyama ambao wanakuzunguka au unaua? Nakumbuka tukiwa mahali mtu anaona mbwa tu, anaokota jiwe, anasema misio misio, anaanza tupia mawe. Mungu hajatuumba kwa ajili ya kutesa wanyama au kutesa mimea au mazingira kuyaharibu. Mungu ametuumba ili tupate kutunza kazi ambayo yeye mwenyewe alifanya. Jukumu la kwanza ambao Mungu ametuumbia na akatupea mamlaka ni ya kutunza. Kutunza. Na ikiwa anatupea jukumu la kutunza mimea na wanyama na kadhalika, anatupea vile vile jukumu la kutunza watu wale wanaokuzunguka, wale ambao unaishi na wao. Mungu anakupea jukumu la kuwatunza na kuwalinda. Mstari wa 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28. Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke. Jukumu la pili, Mungu akawaambia muongezeke, msipungue. Na mtajiongeza namna gani? Biblia inatuambia aliumba mwanamke, mwanaume na mwanamke, sababu tuko katika siku za hatari, tuko katika siku za hatari. Vijana, wavulana, wasichana walio hapa, ni lazima muelewe vizuri. Mungu aliumba mwanamke, mwanaume na mwanamke wapate kuongezeka. Wanajiongeza mwanaume na mwanamke. Hapana mwanaume na mwanaume, hapana mwanamke na mwanamke. Haya ni lazima tuwaambie wazi, sababu wanawaambia hayo shuleni. Wanawaambia unaweza kuwa tu na partner wako ambaye ni mwanaume kama wewe ni mwanaume. Mtajiongeza namna gani? Mwanaume na mwanamke waliumbwa kwa kusudi la Mungu wapate kuongezeka, wasipungue.
Hiyo inamaanisha ndoa ni katikati ya mwanaume na mwanamke. Wanakubaliana waende mbele za Mungu, waite wachungaji, washuhudie ya kwamba hawa wawili, mvulana na msichana, wameamua kukaa pamoja na kwa neema ya Mungu wapate kuongezeka. Mungu aliumba Adamu akaumba na Eva, wakapewa jukumu sasa wao wazidishe hesabu ya watu. Amen.
Amen.
Hapana mvulana na mvulana, boys and boys, girls and girls. Hiyo haifanyike. Hiyo ni makufuru, hiyo ni hatia na hiyo ni dhambi. Wanawafundisha hiyo darasani na mashule. Lakini hapa tukiwakilisha Mungu tunawaambia Mungu anachukizwa na hiyo. 29, 29, 20, 29. 29 inasema hivi: Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mti utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Pamoja na mimi nafikiri mumetafakari hapa mbele ya Mungu kuumba mwanadamu, alivitengeneza vitu na nafasi kwa ajili ya mwanadamu. Tafakari hayo uone uzuri wa Mungu mbele ya kufanya mwanadamu. Mungu alijua huyu mwanadamu atakula, huyu mwanadamu atakuwa na hitaji ya kukaa mahali, atakuwa na hitaji ya kukunywa. Bwana sifiwe.
Amen.
Mbele wewe uzaliwe, Mungu tayari aliprovide provision yako kwa ajili ya maisha yako. Na tafadhali tukiwa hapa tunaomba tumheshimu Mungu. Wale ambao tunaweza toa kofia zetu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hapa tuko kanisani, tuko mbele za Mungu. Mungu anaandaa provision ya mtu mbele amuumbe. Hii inamaanisha nini? Hata mbele ya mtoto kuzaliwa, Mungu anajua huyu mtoto amezaliwa atakula nini, atalala namna gani, atavaa namna gani. Mungu yupo na provision ya kila mmoja wetu mahali hapa. Na hii mimi inafanya nisikubaliane na ile maproject ya wanadamu ya maplanning family. Watu wanasema tufanye family plan, tukadirishe hesabu ya watoto ambao tutapata, sababu ma resources zimeisha. Hakuna pesa, uchumi umekuwa mkali, umekauka. Tukiwa Kenya walikuwa wanatumia lugha kunakauka, budget.
Budget ela ela ule enti ubutabuta bana manga, utazaa watoto wengi, utawakulisha nini? Utawasomesha namna gani? Soma maandiko vizuri. Ikiwa huyu mtoto ni Mungu anamleta, Mungu anajua namna gani huyu mtoto atasoma. Mungu anajua namna gani huyu mtoto atakula na atavaa. Provision ya kila mtu mahali hapa ipo. Swala ni kuwa connected kwa Mungu. Zaburi ya 23 inasema na namna gani? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Swala ni kukubali Mungu awe mchungaji wako, akuongoze na akuelekeze katika njia yake. Mpaka leo mimi sijakubaliana na wale wanasema crise mondiale. Nehemia, toa mkono kwa nani tafadhali. Hakuna crise mondiale ya maresource, hakuna resource ambazo zinakosekana kwa watu wa Mungu, kwa kuhudumia watu wa Mungu, lakini kunakosekana watu walio waaminifu, watu waaminifu wa kutunza mali ya Mungu na watu wa Mungu ndio watu ambao wamekosekana. Hiyo ndio krizi ambao tuko nayo, na labda hiyo ndio itakuwa next topic, watu waaminifu. Mungu anatafuta watu waaminifu ambaye watatunza mali yake kwa ajili ya watu wake. Mwanadamu jukumu la pili alilolipewa ni kuzidisha hesabu ya watu kupitia mwanaume na mwanamke, na hiyo kwa njia ambao unafanya officially, munakubaliana na munamwambia Mungu na munaita mashahidi wakuje kushuhudia kwamba sisi tumekubaliana Mungu kukaa pamoja, sisi wavulana na msichana, na kwa neema yako tupate kuongezeka tusipungue. Na unapofanya hivyo, Mungu ataprovide kwa ajili ya maisha yenu. Mungu ataprovide kwa ajili ya watoto ambao atawapea. Provision ya watoto wako, provision ya watoto wangu, provision yako tayari Mungu aliiweka, ipo. Ataniambiaje? Zaburi ya 24 inaniambia dunia na vyote vilimo ni vya Mungu. Sasa ukiwa mtoto wa Mungu, si atakupea sehemu kwa mali yake, si atakupea eneo ambao utaishi,
Yes. Yes.
sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Swala ni kuwa connected na Mungu, swala ni kukubali Mungu akuelekeze katika njia zake za haki, kama ilivyo Zaburi ya 23. Ukikubali katika maisha yako Mungu akuelekeze, Mungu akuongoze, hautapungukiwa na kitu. Daudi ali experience hiyo na akasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Mungu ametuumba kwa njia iliyo kipekee na spesheli, na akatupea majukumu kwa viumbe na mazingira ili tupate kuyatunza. Akatupea jukumu ya kuongeza idadi ya watu, sababu yeye tayari alifanya kazi Na akaambia mwanadamu aendeleshe hiyo kazi. Na akaandaa provision kwa ajili ya watu. Mara kwa mara nataka kumsoma huyu nani Daudi hapo kitabu cha Zaburi. Daudi anasema kuanza utoto wake, ujana mpaka ni mzee, hakuona mwenye haki kuachiliwa wala watoto wake kuomba mikate barabarani. Mungu ana provide kwa ajili ya watu wake, wale ambao wameita, wale ambao wanamkubali, wale ambao wanajinyenyekeza, wanasema Bwana, wewe upate kuwa mchungaji wangu, uniongoze na unielekeze. Soma Zaburi ya 23 utaelewa hiyo vizuri. Jukumu ya kufanya kazi. Mungu alifanya kazi siku 6 na siku ya 7 akapumzika. Na akamwambia sasa mwanadamu, hii kazi ambayo mimi nimefanya wewe uiendeleshe. Mungu hajatuita tuwe wavivu. Mungu hajatuita ya kwamba unalala hautaki kufanya kazi. Hapana. Sababu Mungu mwenyewe ni mchapakazi. Alifanya kazi siku 6, siku moja akapumzika. Hiyo inatuonyesha namna gani katika maisha sawa mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu ni lazima upende na ufurahie kufanya kazi. Kazi haiko punishment. Kazi haiko malipizi. Kufanya kazi haiko malipizi. Kufanya kazi ni tabia ya kiungu na ni tabia ya Mungu. Mtu anataka akae kwa kitanda mpaka saa 3 mpaka saa 2. Hapana kufikisha saa 12 uko kwa kitanda wewe. Hata hauna kitu ya kufanya, amuka kutembea tembea hata kwa plot unatembea. Okota hata majani pale, angalia kwa nyumba kitu gani unaweza kufix. Mtu anakaa tu kwa kitanda, anachukua blanketi anajifunika. Amka wewe. Jukumu ambalo tumepewa ni kufanya kazi. Kama Mungu anakupea afya, anakupea akili iliyo timamu, uko vizuri, unafiti vizuri, ile nguvu usitumie vibaya, tumia kwa kufanya kazi, kutengeneza mazingira ambayo osha masani, ndugu zako ambao hawajajiweza wamekula, wewe osha masani upange. Kazi haiko punishment. Tusome Mwanzo 2 Mwanzo sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 17.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 4 mpaka 7. Tunasoma kwa neno la Mungu. 4 mpaka 7. Biblia inasema hivi: Hivyo ndivyo vizazi, sorry. Hivyo ndivyo vizazi vya mbinguni na nchi zilipoumbwa. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wala kondeni bado. Sorry. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado.
Kwa maana Bwana Mungu hajainyesha nchi mvua, wala hapakuwa na mtu wa kuilima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote ya ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
8.
8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki ya Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa wema, wa mema na mabaya. 10. Ukatoka mto katika Edeni na kutiririka bustanini maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la wa kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bonde la vito Shoshamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamuweka katika bustani ya Edeni alime na kutunza.
Bwana asifiwe. Tumeanzia hapo juu kuonyesha kwamba mbele Mungu aumbe mwanadamu alifanya na aliweka kila kitu ambacho mwanadamu atahitaji. Mbele ya Mungu kuleta mtu yoyote hapa duniani, kuna provision ambao Mungu ameandaa tayari kwa ajili ya ule mtu. Na hiyo inafanya mimi nisikubaliane na mpango wa kupangilia uzazi kwa imani. Sababu ni kwamba wanatoa sababu maresource imekuwa kidogo, tukiendelea kuongezeka watu watakufa na njaa, watu watakosa mahali ambapo watakaa. Kwa upande wangu na mtazamo wangu ni uongo mtupu, ni udanganyifu, ubinafsi, hali ya kutimiza dalili za mwisho ya kwamba kutakuwa siku za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda na wenye kupenda anasa, na upendo walio wengi utapungua. Lakini ole kwako ikiwa andiko litatimilika kwako. Na tunajifunza haya ili maandiko yasitimilike kwetu. Kwa sura ya pili nataka niweke mkazo kwa mstari wa 15. Sura ya kwanza, sura ya pili, mwanadamu bado
Kufanya dhambi, bado kuanguka, bado kujitenga na Mungu. Mungu anakuja jioni, anamuuliza habari za mchana. Anakuja asubuhi, anamuuliza habari za usiku. Uhusiano wa Mungu na mwanadamu ulikuwa bora, lakini Mungu anamuweka katika shamba la Edeni apate kulima na kutunza. Kile ambacho natilia mkazo ni kwamba kazi, work is not a punishment. Kufanya kazi haiko malipizi ambayo mwanadamu alipewa sababu alifanya dhambi. Hapana. Mungu mwenyewe kwanza ni mchapakazi, siku 6 na siku moja tu ya kupumzika. Siku 6 anafanya kazi, siku moja anapumzika. Na anakuambia sasa wewe uendeleshe kile nilichokifanya, sababu umepata kibali mbele yangu, wewe endelesha kazi yangu, usilale. Na habari njema kwamba ni yeye atakupea nguvu, atakupea uwezo, atakupea chochote ambacho unahitaji kwa ajili ya kazi yake. Jukumu ambao mwanadamu anapewa katika shamba la Edeni, alime na kutunza mahali ambapo Mungu amekuweka. Kile ambacho Mungu anatarajia kwako ni kupatunza pawe mahali pazuri. Rumu ambao unalala ni lazima uitunze, uangalie mazingira iko namna gani. Unatupa karatasi ovyo ovyo, chukua kakitu unatupia uchafu pale, uonyeshe kwamba unatunza mahali unaishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni jukumu ambalo Mungu ametupea ya kutunza mahali ambapo tunakaa, pawe mahali pazuri ambapo panaonekana vizuri. Kazi haiko punishment. Kazi, kufanya kazi ni tabia ya Mungu. Nashukuru hapa kuna vijana wanafanya kazi, lakini kuna wengine mtu anakuja tu anakaa kwa kiti, anatoka, ajue kama kuna mwenzake alipanga kiti yeye aweze kukirudisha hata pale. Anatarajia wakutaniwe wanampangia kiti wamtolee. My friend. Kama kumekuja mtu asubuhi anakuja hapa na amekupangia kiti, jitahidi unakitoa pale na unamsaidia Mungu kurudisha. Na Mungu atakubariki. Sasa Mungu anataka tufanye kazi, vijana ambao wanazo nguvu za kumtumikia Mungu kazi. Bwana tusaidie sana.
Ndivyo ilivyo.
Kazi haiko punishment. Work is godly. Kazi ni tabia ya Mungu. Kufanya kazi ni tabia ya Mungu. Una nguvu, una afya nzuri, una akili timamu. Tafuta kazi. Na kama hujaajiriwa, fanya hata volunteer. Wewe kuvolunteer, wewe kusaidia watu, unaonyesha kwamba nina nguvu na nina uwezo na niko tayari kwa kufanya kazi. Na unachangia. Bwana tusaidie.
Amen.
Tumepewa, Mungu ametuumba ili tuendeleshe kazi yake. Na anatupea chochote ambacho tunahitaji kwa kufanya kazi yake. Yetu ni kuchukua hatua ya imani Inahitajika ikiwa sisi Mungu ametuumba kwa mfano wake na ametupea uwezo na ametupea amani, ametupea vipawa, ametupea karama. Hata kuongea ni kipawa au ni karama ambayo Mungu ametupea. Ni lazima tuzitumie kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sababu vyote tulivyo navyo na tulivyo sisi wote ni mali ya Mungu. Mali tulio nayo, akili ulio nayo, sauti ulio nayo, chochote ulicho nacho ni kitu cha Mungu. Ni lazima mtu aelewe hiyo, tuseme mimi ni wa Mungu na vyote nilivyo navyo ni vya Mungu, na utaulizwa namna gani ulivyo. So next point, kile ambacho kinahitajika kwa mtu anayechunga mali isiyo yake ni uaminifu. Kama utaandika, andika kile ambacho Mungu anahitaji kwangu ni uaminifu. Andika uaminifu. Na ni hapo kuna shida katika makampuni, katika maserikali, katika majamaa, katika jamii, watu waaminifu hawapo. Ndio krizi yenye tuko nayo ya watu waaminifu ambao wana manage mali ya Mungu vile inavyostahili, wanaimanage jinsi wao wenyewe wanataka. Hata wakati ambao Mungu anakupea, wakati ni wa Mungu. Time and season belong to God. Unaitumia namna gani? Mungu anakupea masaa 24, wewe unaitumia namna gani? Unaitumia namna gani? Unafikiria wakati ni yako? Ni wakati ambao Mungu anakupea, na ni lazima uwe mwaminifu. Anayetunza mali ya mwenyewe anastahili kuwa mwaminifu. Ukijua hii kitu si yangu, mwenye nayo amewekea kwangu, nitajibu na nitaulizwa. Ni lazima uwe mwaminifu. Ni lazima uwe mwaminifu, sababu Mungu alikuumba kwa njia ya kipekee ya utofauti na viumbe vingine. Mtatusomea Zaburi ya 8 mstari wa 4 16. Uone jinsi Mungu anakuthamini wewe.
Zaburi ya 8.
Zaburi ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 6.
Zaburi ya 8 sura ya 4 mpaka 6. 4 mpaka 6 tunasoma Zaburi. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni. 8 mwisho. Ndege wa angani na samaki wa baharini na kila kipitacho njia ya baharini. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi ilivyo utukufu jina lako duniani mote.
Bwana asifiwe. Hiyo inakuonyesha kwamba wewe umeumbwa kwa njia ya kipekee na umepata dhamana sana mbele za Mungu kuliko viumbe vingine. Kwa hiyo usijidharau, usijidharau. Mungu anakutegemea wewe kwa kuendelesha kazi yake. Mungu anakuangalia kwa kufanya partnership na wewe kwa kuendelesha kazi yake. Na unapojitoa, unapokubali, unaposema Bwana niko hapa, unitumie jinsi utakavyo, yeye mwenyewe atazidi kuongeza hazina yake ndani yako, atazidi kuongeza nguvu zake ndani yako, atazidi kukuongeza kibali juu yako, sababu unasema yes Lord, use me the way you want. Swala kile ambacho kinahitajika kwako ni kuwa tayari. Mungu anatafuta mtu ambaye yuko tayari. Atasema Bwana, mimi niko hapa, unitumie jinsi upendavyo. Utayari. Kile anahitaji kwako ni kuwa tayari, na chochote ambacho utahitaji kwa ajili ya utukufu wake Mungu atakileta. Na anapokileta, anapokupea opportunity, anapokupea nafasi, anapokupea kipawa, anapokupea karama, kile anatarajia kwako ni uwe mwaminifu. Kile ameweka ndani yako ukitumie kwa ajili ya utukufu wake. Si kwamba kwa ajili ya utukufu wako ya kujijengea jina, ya kujifanya uwe maarufu. Hapana. Unapojinyenyekeza na kusema Bwana, niko hapa, unitumie jinsi utakavyo, na nitakuwa mwaminifu kwa lolote ambalo utaweka ndani yangu, nitaitumia kwa ajili ya utukufu wako. Mungu atakujaza. Hiyo inatuelekeza, tunasema tabia, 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 tabia ambao Mungu anatarajia kuona kwetu anapowekeza mali yake kwetu, hazina yake anapoiweka ndani yetu, karama zake anapoziweka ndani yetu, Mungu anatarajia tuwe waaminifu. Tuwe waaminifu katika matumizi ya yote ambayo Mungu anatupea. Mungu anatarajia tuwe waaminifu. That will be our next week. Leo nilitaka tuelewe ya kwamba chochote tulicho nacho si chetu, ni mali ya Mungu. Chochote ulicho nacho ni mali ya Mungu. Na ukweli ni kwamba wakati unatoka duniani unaiacha yote. Hakuna kitu unaenda nacho.
Hata wakuongezee nini, wakuongezee nini, wanunue sanduku la aina gani, waijenge namna gani, umeenda umeiacha. Na mwenye alikupea ile yote atakuuliza ulitumia namna gani. So next time, next Sunday tutaongea kuhusu uaminifu na tutaangazia kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 14 hadi 30. Hapo ndio tutatia mkazo. Mathayo sura itakuwa 25 na mstari wa 14 mpaka 30. 14 mpaka 30. Topic yetu kubwa hapo itakuwa uaminifu. Uaminifu. Aliyekuwa mwaminifu kwa madogo, Mungu atamzidishia hata kwa makubwa. Mungu anakupea tu kidogo kwanza, angalie uaminifu wako namna gani utaimanage. Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya neno lako. Sisi tunaongea na ni wewe unaliandika kwa mioyo ya watu wako, ili kazi yako na kusudi lako kwa watu wako ipate kutimilika. Na kushukuru kwa ajili ya uongozi wa kanisa, na kushukuru kwa ajili ya wapendwa ambao wamesikia, hata neno hili lipate kuzaa matunda mazuri kwa mwili wako Yesu Kristo.